صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni faraha kubwa na ni wajibu wetu turegeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia tena fursa mimi na wewe kuweza kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu watu wengi tumewahi kuwazika katika mwezi wa Shaaban, hawakuwahi kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi na wewe ni wajibu wetu tuseme alhamdulillah. Nafasi hii tuwe tuna juhudi kubwa ndani yake, kwa sababu ni mwezi ambao watu wajivunie zaidi thawabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, kutakapoingia mwezi wa Ramadhan watu wote wakifanikiwa, lakini ikiwa mtu hajafanikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo amepata hasara. Kwa hivyo mwezi umeingia na umeanza na haurudi nyuma. Alwaqtu kasayf, wakati unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani haurudi nyuma, huwa unasonga mbele. Kwa hivyo ni juhudi yetu sisi tufanye, tusipitwe na khairat na kila jambo zuri tulitekeleze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu mpenzi Muislam, si jambo geni. Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Lakini kuna wengi walifikiwa na mwezi wa Ramadhani, mwaka huu hawakufikiwa. Lakini mwezi ukimalizika kila baada ya mwaka tunawahi mara moja. Mwezi kama huu fadhila zake ni nyingi, ndugu mpenzi Muislamu. Amma shahru Ramadhan shahrun adhimun ja'alahu Allahu midanan liibadatin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni uwanja mkubwa wa kufanya ibada. Yani tuwe twafanya ibada nyingi na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayatasabiquna ilayhi fi ta'at, watu washindane kwa ajili ya kufanya toa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila mtu awe ana juhudi kubwa katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayesoma juzu moja ya Qur'ani, ukimwona amemaliza juzu moja, wewe muongezee ya pili. Anayeleta istighfari mara 100, wewe usikubali, ilete mara 200. Unapomwona mtu ameswali salatu tarawih, usikubali, amka na usiku tahajjud. Ukimwona mwenzako ametoa 100, usikubali, toa 200. Yani watu wawe wana juhudi kubwa kufanya toa kwa ajili ya Allah. Alafu wayatanafisuna fihi bi anwa'il khairat, watu washindane katika kufanya khairati tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana katika kufanya khairat. Sasa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe na juhudi kubwa, watu washindane kufanya khairati tofauti tofauti kulingamana na mtu uwezo wake. Waliktharu fi min as-salawati wa sadaqat, watu wakithirishe wafanye kwa wingi baada ya kutekeleza faradhi za swala, vile vile wawe watazidisha sunna katika swala mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasadaqat, vile vile Wawe wanatoa sadaka kwa wingi. Hata ile shilingi 5 yako Mwenyezi Mungu anaipatia thamani. 10 yako Mwenyezi Mungu anaijali ya kwamba kweli umetoa kulingamana na uwezo wako na umaskini wako, lakini hukubaki nyuma, hukumwata tajiri peke yake anatoa 1000, anatoa 100,000, 1,000,000. La, hata wewe maskini 50 yako pia umempatia maskini. Hata wewe maskini 20 yako umeweza kumsaidia yatima. Wa qiraati alquran alkarim, tufanye wingi wa kusoma Qur'ani haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ndio mwezi unzila fihi alquran, ndio mwezi iliyoteremsha Qur'an. Hasa mwezi unapofikia mwezi wa Ramadhani, tuongezee zaidi katika kusoma Qur'an. Ikiwa tulikuwa tusoma kwa siku labda juzu moja, mwezi wa Ramadhani angalau kwa siku tusome juzu 2, juzu 3. Ikiwa pengine ulikuwa wasoma nusu ya juzu, mwezi wa Ramadhani angalau ukamilishe juzu kamili. Hasa Qur'ani tuzidishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal ihsani ila alfuqara wal masakin wal aitam, vile vile kuwafanyia mazuri, kuwafanyia wema mafukara, maskini, mayatima katika hasa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake alikuwa ajwada nnas, akitoa sana, akitoa zaidi kuliko watu wote. Ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, kunapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume alayhi salam alikuwa akitoa zaidi kuliko miezi mingineo. Hasa Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, vile akifanya mtume na sisi tufanye, pale tutaonyesha mahaba yetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpenzi Muislam, mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa shahrul barakat, ni mwezi wa baraka nyingi, warahmat, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yati wa ma'ahu min alkhairat, mwezi unapoingia unapokuja, basi khairati tofauti tofauti zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ma ya'jizu alhamidun an adai shukriha, wenye kusifu mwezi wa Ramadhani walishindwa. Yani kila anayesifu anautangaza mwezi wa Ramadhani una mazuri kadha wa kadha, una khairati kadha wa kadha, una thawabu nyingi. Basi maulama walishindwa kuelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha faman samahu imanan, Mtume anasema yeyote ambaye atafunga katika mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kwamba nitalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na akawa anataraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu, yudhaafu lahu thawab, Mwenyezi Mungu anamuongezea thawabu. Wa yughfaru lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa au dhambi zilizotangulia. Fabidayatuhu rahmatun, mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa awsatuhu maghfiratun, kati ya mwezi wa Ramadhani kumi la pili huwa ni maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruhu itqun minan niran, na kumi la mwisho huwa ni kuatiwa hur ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moto wa Jahannam. Ndugu wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha waumini kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa kutekeleza ibada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama umma uliofaradhishiwa umma wa nyuma vile walikuwa wakifunga, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo ni nini katika funga? La'allakum tattaqun, ili tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofunga kama bado tuendelea kufanya maasi, tujue funga yetu bado haijakamilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituambia mutakapofunga la'allakum tattaqun, hakika mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na kipimo kizuri, kipimo alitupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiona bado swala twapuuza, bado twasengenya, bado twafanya dhambi, ujue tulikuwa tuna kasoro katika kufunga kwetu. Lakini ikiwa tutakuwa na mabadiliko mazuri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tujue kwamba kweli funga imefanya kazi yake na tumeingia katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpenzi Muislam, kufunga kuna sharia zake kama tunavyojua. Allah atuambia, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yote ambaye atauona mwezi basi falyasumhu, ni wajibu wake kufunga. Na kufunga kama tunavyojua sharia zake ni ule ambaye ni balighul aqli wa ghairu majnun, ni ule ambaye amebalighi, ako na akili, si mwandawazimu, hapo ni lazima yeye afunge. Na ikiwa ni kafir haruhusiwi kufunga. Mathalan, ikiwa kuna mfanyi kazi nyumbani si Muislamu, usimlazimishe kufunga, kwa sababu hata akifunga hakuna thawabu anapata, anakaa na njaa na utakuwa wamtesa, na si sawa hivyo. Ikiwa ni Muislamu mwambie sharia inakupasa ufunge, lakini ikiwa si Muislamu, ile futuru kama ni daku, kama atajipikia, mwambie aendelee, na huna dhambi kwa sababu yeye si Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia mkiuona mwezi basi ni wajibu wenu kutekeleza ibada ya funga katika mwezi mtukufu Ramadhan. Na Mtume akatufundisha ash-shahru 29, mwezi kawaida huwa ni siku 29. Kawaida ya mwezi huwa ni siku 29. Ndipo Mtume akatupatia mafundisho ya kwamba tarehe 29 tuangalie mwezi, yawezekana ukaandama mwezi au ukajitokeza mwezi. Tusipouona kwa mawingu labda, Mtume akatuambia tukamilishe 30. Lakini utaratibu wa mwezi Mtume anatuambia 29, mwezi kawaida ni siku 29. Fala tasumu hatta tarau, Mtume akatuambia musifunge tafadhalini ummati Muhammad hatta tarahu, mpaka muone mwezi. Wala tuftiru hatta tarahu, na musile mpaka muone mwezi. Ndiyo sharia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda musipouona, fa in ughmiya alaikum, kukiwa kuna mawingu musipouona mwezi, faqduru lahu 30, muttafaqun alayhi, basi kamilisheni siku 30. Ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuwekea mafundisho mazuri, ametuwekea wepesi. Sisi wenyewe twajipa tabu mara nyingine, twalazimishana, lazima ufunge, nchi fulani imefunga, lazima ufunge, babako amefunga, lazima ufunge, shekhe lako amefunga. La, si mafundisho ya Mtume. Nchi fulani ikifunga na si mwingine wafunge, familia yenu ikifunga na wewe ufunge. La, sio mafundisho ya Mtume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundishe ya kwamba tuangalie mwezi, tukiuona mwezi tufunge tarehe 29. Tusipouona, Mtume anatufundisha tufanye nini? Tukamilishe siku 30 na kutakuwa hamna matatizo. Na hayo Mtume aliyajua, kwa sababu alijua watu labda watakuja kidogo kuvutana vutana, watu kusukumana sukumana, na hayo yapo. Lakini kama tutafuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutakuwa hakuna mashakili yoyote. Na ndugu mpenzi Muislam, haiwezekani dunia mzima watu wafunge kwa siku moja, haiwezekani. Wengi wetu mumesoma masala ya geography. Jua mfano kwetu saa hii ni mchana, upande wa magharibi uzunguni huko watu wanakoroma wamelala. Utamwambia vipi mtu afunge saa hii na yeye amelala? Yeye ni wakati wake wa kula. Au magharibi leo kwa mfano uone mwezi, umpigie simu ndugu yako ako Amerika, umwambie nimeona mwezi, atakushangaa. Kwake ni usubuhi, wewe umwambie nimeona mwezi, labda yeye ataona jua hayaone mwezi. Sasa siku lazima zapishana pishana kulingamana na wakati. Mtume alayhi salam ametufundisha tuangalie mwezi, yale maeneo yako yuko wewe, angalia mwezi. Ukiona mwezi fa ahla, funga, na kama hukuona, Mtume amekuambia usijipe tabu, usijipe mashakil, kamilisha siku 30, baadaye utafunga. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpenzi Muislam, kufunga vile vile kuna utaratibu wake, sio kufunga mdomo huli chakula, la, kuna taratibu zake na kuna sharia zake katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alayhi salam anatuambia katika hadithi ya Imamu al-Bukhari, man lam yada qawla az-zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Mtume alayhi salam anatuambia yeyote ambaye atafunga kisha hatowata kusema urongo, hatowata kufanya machafu, hatowata kufanya mambo ya ujinga ujinga, ufidhuli, ukorofi, basi haina haja wewe kumteza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afadhali ule. Haina haja kuwata chakula chako wala kinywaji chako, afadhali ule. Hii ni sharia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Tunapofunga tufunge mpaka viungo vyetu. Kisha hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia as-saumu junna, kufunga ni kinga. Yani unapofunga kuwa mtulivu, kuwa mpole, tekeleza ibada kwa njia mzuri. Unapofunga usiwe mkali ovyo ovyo, wata makelele makelele, wata kukosana na wenzako. As-saumu junna, saumu inakukinga na kila baya. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na mmoja wenu atakapofunga, fala yarfath, basi asutuke na maneno machafu machafu, maneno mabaya, jinga wewe, pumbavu wewe, kwenda. Mtume anatuambia fala yarfath, usijaribu kutoka na maneno mabaya. Wala yaskhab, usikasirike ovyo ovyo, mkali kila wakati. Hata kama wewe ni bosi, hata kama wewe ni manager katika kazi fulani, basi hata wale wafanyikazi wenzako enda nao kiupole upole, kwa sababu ya kutunza saumu yako na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha Mtume anasema yeyote ambaye atakukosea labda, fa insabahu ahadun, yeyote ambaye atakutukana, maana watu wote hawako sawa. Watu wengine ndimi zao ndefu huwakota ndimu zao, wengine wanakutukana kuanzia wewe mpaka babako mpaka familia yako. Sasa Mtume anakuambia yeyote ambaye atatukanwa, atakosewa, au qatalahu, au ikiwa mtu ataka kumpiga, falyaqul inni saimun, mwambie mwenzako tafadhali, watakunitukana, tusipigane, fa inni saimun, mimi nimefunga. Hii ndiyo hishma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndio utaratibu katika kutunza saumu yetu isiende ni habaa manthura, iwe tumefunga hatuli, labda siku kimalizika maghrib tulipo 100%, pengine tulipo 20, 80 zimepotea, tulipo 10, 90 zimepotea, tulipo 50, 50 zimepotea, na mwingine labda amepata 100 kwa 100, lakini mwingine amepunguza kwa sababu ya yale mabaya anayoyafanya. Kuswali anaswali vile anavyotaka yeye, mara anasengenya, mara anapiga watu, mara anaiba, kisha anasema mimi nimefunga, kumbe kuna kasoro nyingi amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alhadhirun, ndugu wapenzi wa Islam, ilamu anna sawma thalathu darajat. Maulama kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameigawanya saumu, imegawanyika mara tatu, au kuna group ya Waislamu wanaofunga wamegawanyika grupu aina tatu. Sasa tujiangalie au tusikilize vile alivyotugawanya Bwana Mtume na walivyotugawanya maulama. Je, tutakuwa katika grupu ipi katika hizo grupu tatu? Grupu la kwanza, maulama wanatuambia saumul umum, ni kufunga ile kikawaida kila mtu. Pili, wa saumul khusus, na kuna kufunga haswa mambo fulani. La tatu, wa saumul khusus al khusus, kuna kufunga haswa juu ya haswa. Sasa saumul umumi ni ipi? Fa amma saumul umum fa huwa kafful batni wal farji an qada'i shahawat. Kuna kufunga ile kikawaida kawaida, mbone hula, mimi nimefunga. Kwenye tumbo lako huweki kitu, yani huli kwa sababu umefunga.
Hufanyi tendo la ndoa kwa sababu umefunga, lakini mashallah mengine unayafanya. Kuiba waiba na umefunga. Wewe kazi yako labda ni hizo mbili tu, wewe huli na hufanyi tendo la ndoa peke yake, lakini mwizi na umefunga, wasengenya umefunga, wapiga watu umefunga, wadhulumu eti umefunga. Sasa hiyo inaingia grupu ya kwanza. Je, utapenda uwe grupu hiyo? Sasa chaguo ni mimi na wewe. Grupu ya pili, wa amma sawmul khusus fahuwa kaffu sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijli wa sairi aljawarihi anil atham. Grupu ya pili ni ule ambaye atafunga sikizi lake ama sikio lake, asisikie tafu lolote, asisikie kusengenya, asisikie maneno ya uongo, asisikie kila baya, afunge sikio lake. Akiona hapa watu wanasengenya awakataze, hawasikii ajiepushe, kwa sababu sikio lake hataki lisikie chafu lolote au baya lolote, kwa sababu yeye amefunga. Na huo ndio utaratibu aliotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tutasikia kila kitu na tumefunga, twapoteza thawabu zetu, twapunguza thawabu zetu. Pili, tufunge kuona. Na hapa kuna mtihani mkubwa kuona, kwa sababu mzungu alifanya kila mbinu kumpoteza Muislamu na amekuja kutumaliza, ametuweza sehemu katika hizi simu tunazotumia. Simu ina faida nyingi na ina hasara nyingi, yategemea matumizi ya mtu. Kwa simu unapata ilmu ndani yake, unapata Qur'ani ndani yake, unapata burda ndani yake, salawatu rasuli, qasaid utazipata mashallah. Lakini na mabaya nao usiulize, mabaya ni mengi kuliko mazuri. Sasa tusione kila kitu, la, tuangalie yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa tutaingia tu kwa YouTube tutokore kila kitu, tuingie kwa Facebook tuangalie kila kitu, tutakosea heshima katika funga yetu katika mwezi mtukufu Ramadhani, na tutakosea heshima neema ya jito aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisan, ulimi vile vile tuufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefunga tumbo, hatuweki kitu au hatuli kitu, vile vile ulimi tuweze kuufunga, tusisengenye. Ulimi tuufunge, tusimtukane mtu na tusifanye lolote baya kutumia ndimi zetu. Waliyadi, vile vile tuufunge mkono wetu. Kuufunga mkono si kuchukua kamba ukafunga, la, yani ni kuzuia mkono wako usidhulumu kwa jambo lolote, usichukue kibaya cha mtu chochote. Tusitumie mikono yetu kufanya dhambi, ndiyo kuufunga mkono. Warijli, na vile vile kufunga miguu yetu. Ufunge mguu usiende pahali pabaya, usiende maskani mbaya, usiende ambapo watu watasengenya, watauana, utaenda kuzini, kudhulumu. Usitumie mguu wako ikiwa ukweli umefunga. Kisha wasairil jawarihi min anil atham, na kila kiungo unachokijua wewe kifunge, kiziwie, kisimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wa amma alkhusus alkhusus, hapa ndiyo kazi ngumu zaidi. Sasa hii ni kazi mzito, na juhudi hii ni kwa wale aulia Allah, juhudi hii ni kwa wale maswahaba, juhudi hii ni katika wale watu wema. Grupu ya tatu ambayo ni mzito zaidi tujifundishe nayo, fasaumul qalbi, tufunge nyoyo zetu. Tufunge kivipi? Anil himami duniyati, tusiwe na mambo ya hamu ya kidunia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wal afkari dunyawiyati, na fikra za kidunia. Auliya Allah as-salihun, kunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mwenye biashara yake alikuwa akifunga biashara, anafunga duka lake, kama ni hoteli yake, anasema sasa mimi na ibada, mimi ni msikitini sasa. Walikuwa wakifunga biashara zao kwa sababu wakiona haya ni mambo ya kidunia. Nitataka kujua maziwa yamekuja ngapi, taka kujua anjera zimepikwa ngapi, taka kujua sima imepikwa ngapi, bandali ngapi zimeuzika, kilo ngapi za sukari zimeuzika. Walikuwa wakifunga biashara hizo, wao wakiingia biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakikithirisha ibada haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakafua amma siwa Allah azza wa jalla bilkulliya, na walikuwa hawashughuliki Kwa jambo lolote ambalo halihusiani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wakijifunga ima msikitini au nyumbani au kokote, wakijitenga nyakati zao, baba, mama, mtoto, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatujaambia tusifanye kazi, la, kazi tufanye, lakini pale kwenye duka lako angalau uwe na tasbihi yako unaleta adhkar. Kwenye duka lako angalau uko na mashafu yako unafungua, wakati mwingine unasoma. Kwenye duka lako ulimi wako uwe rutbatun min dhikrillah, ulimi wako uwe maji maji kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni dereva katika gari lako, angalau usikose kusoma kul huwallahu marat. Na Mtume alayhi salam anatuambia unaposoma kul huwallahu mara tatu ni sawa umetimiza kitabu kizima cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu. Sasa zile takrirat, adhkar, Qur'an, tasbihat, tahlilat zile zinatupeleka daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi kama uko dukani wewe basi uuze na kusinzia, la, tupatilize ule wakati customer hayuko, mwenye kununua chakula hayuko, tupatilize kufanya ibada kama hizi, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni mengine, ni tofauti kuliko miezi mingineo. Ndugu mpenzi Muislam, aswaimuna, wenye kufunga, manzilatun khasatun min al-akhirah, watakaofunga faradhi, watakaofunga sunna, siku ya Kiyama watatengewa sehemu yao haswa. Siku ya Kiyama wale wote walikuwa wakifunga watawekewa mahala yao pazuri, kwa sababu kufunga ni mtihani, si mchezo. Kufunga mpaka mtu awe na subra, kuvumilia, kwa sababu hakuna anayekuona. Afadhali kama hujaswali, mtu atakuwa hujaenda kuswali mpaka sasa yuko maskani, mpaka sasa yuko kwenye duka, mpaka sasa yuko kwenye biashara fulani, mpaka sasa hii, mpaka sasa hii. Lakini ukifunga nani atajua? Wangapi wanafunga suna hata hatuwajui, mashallah. Mwenye jembe lake analima na huko amefunga, mwenye fimbo yake anachunga amefunga, mwenye duka anauza amefunga, anayesoma Qur'ani anasoma na huko amefunga. Hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una nafasi mzuri ya kula kwa siri, nani anakuona? Pengine ukitawadha pale unaweza kunywa maji, nani anakujua? Ukiingia chooni uko peke yako unaweza kunywa maji, nani atajua? Lakini kufunga thawabu zake ni adhim, ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo unapewa daraja mpaka unaingizwa janna kwa sababu ya funga yako. Sasa funga yetu, ndugu mpenzi Muislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama wale waliokuwa na tabia ya kufunga watakuwa na nafasi yao special kando kuliko wengineo. Fabifadlillahi ta'ala yadkhuluna aljannata min babin khussisa lilsaimina faqat. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaingiza katika mlango hasa katika janna yake Subhanahu wa Ta'ala peke yao wenye kufunga. Wa yughlaqu dunahum, na wengine watafungiwa. Wa huwa babu rayyan kama qala sallallahu alaihi wasallam, nao mlango huo wa janna unaitwa babu rayyan kama aliotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, basi milango ya janna yote inafunguliwa. Wa ghulliqat abwabu nar, milango ya jahannam vile wanafungwa minyonyoro ili wasipate kuwapoteza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika funga yao. Ndugu mpenzi Muislam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwa akinadi, huwa akisema katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kufanya mazuri, aqbil, elekea kufanya mazuri, yani fanya bidii ufanye mazuri. Wa ya baghi ya sharri adbir, na wewe mwenye kufanya mabaya yape mgongo, achana kufanya mabaya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa anna alfaridata fihi ta'dilu bi 70 faridatan fi ghairihi, unapofanya jambo la faradhi basi thawabu zake unapewa ni kama umetekeleza faradhi 70 kuliko miezi mingineo. Kwa mfano ukaswali dhuhuri moja katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu ni kama umeswali Dhuhuri 70 katika mwezi wa Ramadhan, lakini miezi mingineo ni ile ile dhuhuri moja ambayo umeiswali. Na unapofanya ibada ya sunna ni kama umefanya yani jambo la faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa Mtume anatuambia fahalummu ila hadha ribhi, kujeni ummati Muhammad katika biashara mzuri na faida mzuri katika mwezi wa Ramadhani. Alkabir, faida yenyewe ni kubwa, biamali alyasir, kazi kidogo, kazi nyepesi, lakini twalipo vizuri zaidi. Yani tunaweza fanya kazi kwa muda mtate sana, lakini twalipo kwa wingi. Yani wewe umeswali jumaa moja, Mwenyezi Mungu anakulipa umeswali jumaa 70. Umeswali rakaa mbili ulipoingia tahiyatul masjid, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu umeswali kama faradhi. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anatuambia tufanye bidii. Ukifanya amali kidogo ama amali tate, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo mengi. Kisha Mtume alayhi salam anasema yeyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, basi atasamehewa makosa yake na ataepushwa na moto wa Jahannam, na vile vile atapewa malipo kwa ule ambaye ameweza kumfuturisha, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, wala hampunguzii ule ambaye aliyomfuturisha. Masahaba waliposikia yule ambaye atamfuturisha mwenzake atasamehewa, atakayemfuturisha mwenzake ataepushwa na moto wa Jahannam, atakayemfuturisha mwenzake atapewa thawabu kama amefunga mara mbili. Masahaba wakawa wana hamu, wale wengine ambao wanajiona ni masakin hawawezi kuwafuturisha wenzao, wakasema qalu ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru as-saim, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio sote twapata kuweza kuwafuturisha wengineo. Kuna matajiri mashallah watafuturisha watu kila siku, na sisi maskini tufanye nini? Twataka hiyo nafasi. Mtume alayhi salam akawaambia yu'ti llahu hadha thawab, Mwenyezi Mungu anampatia malipo haya man fattara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga, ala tamrin, hata kama ni tende moja. Sio lazima upike pilau umfuturishe mtu, la, tende moja. Wewe umepata mbili, moja ukampatia mwenzako, utasamehewa makosa yako au dhambi yako, utaepushwa na moto wa Jahannam na utapata mafungu mawili ya kufunga. Umefunga wewe kwa vile tende moja umempatia mwenzako, au nusu ya tende umempatia mwenzako, utakuwa ni kama umefunga siku mbili thawabu zake. Au shurbati ma'in, au tama la maji umekunywa wewe, alafu nusu glass unampatia mwenzako, unapata malipo hivyo hivyo. Au labanin, au tama la maziwa umekunywa wewe kiasi na ukampatia mwenzako, unapewa thawabu kama hizo. Kwa hiyo kunafika maghrib, umechukua bajia yako, ni sambusa, ni kiazi, ni juisi yako, basi tuwe na hamu ili tupate malipo kama haya. Unakata kidogo unampatia mwenzako, unakunywa kidogo unampatia mwenzako, hebu mpatie na yule mwingine, ili tukusanye thawabu nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu mpenzi Muislam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aelezea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu, kila thawabu moja, kila unapofanya jambo zuri moja, Mwenyezi Mungu anakulipa mara 10, ila 700 dhifin, mpaka anakupatia nyongeza 700. Ukifanya zuri moja, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu 10, kisha anakuongezea tena Mwenyezi Mungu kwa ile zuri lako moja mpaka thawabu 700. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema illa siyam, isipokuwa funga peke yake. Mwenyezi Mungu akasema hivi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, rawahu al-Bukhari. Isipokuwa saumu, thawabu zake Mwenyezi Mungu hakuelezea, ameficha kwa sababu thawabu zake ziko kando, si kama thawabu za swala, thawabu za zaka na zinginezo. Saumu ikatengwa, yani imefichwa kwa sababu ina uzito kuliko ibada zinginezo, kwa sababu kufunga kuanzia labda saa 11 mpaka saa 12:30 si mchezo. Huwa umejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa thawabu yenyewe imefichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salam akasema tena, Na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba la khulufu fami saimi atyaba inda Allah min rihil miski, kinywa ile harufu inayotoka katika mdomo wako, ule anayefunga huwa anatoa harufu ambayo haipendezi kwa sababu hajakula kwa masaa mengi. Sasa labda akizungumza na mwenzake inatoa harufu mbaya. Harufu hiyo Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi kuliko hata ile marashi ya miski au marashi yoyote unayoona yako namba 1 yapendeza zaidi, iyashindwa na ile harufu labda waisikia mbaya wakati unapofunga au anapofunga mwenzako. Mtume alayhi salam atufahamisha tena masala ya mwezi wa Ramadhani na kufunga. Mtu anapofunga huwa ana furaha mara mbili. Ana furaha wakati anapofuturu, bila shaka ana furaha bado dakika ngapi? Bado dakika mbili, bado karibu tena, kwa sababu amepanga hiki na hiki. Akaenda kwake nyumbani, mashallah, vitu kadha wa kadha, ana furaha kufuturu yeye pamoja na familia yake. Kisha furaha ya pili, Mtume alayhi salam anasema wakati atakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, hiyo ndiyo furaha kubwa. Na Mwenyezi Mungu atawaambia kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni kwa sababu mlikuwa mkifunga kule duniani, na munywe kwa sababu nyinyi mlikuwa mmeacha vinywaji vyenyu kule duniani. Basi leo akhira nyinyi endeleeni kunywa na mule. Ndugu mpenzi Muislam, kulingamana na wakati, Jabir bin Abdullah anasema hivi, unapofunga na zile siku zingine ambazo hufungi zisiwe sawa. Ikiwa leo umefunga sunna kwa mfano, kesho hujafunga, takaziwe tofauti. Funga katika mwezi wa Ramadhani itupe mabadiliko. Isiyo tumefunga mwezi mzima, kunapoingia Shawwal hata hatueleweki, itakuwa sio sawa. Labda katika mwezi wa Ramadhani tuja msikiti mashallah, lakini kunapomalizika mwezi wa Ramadhani twatafutwa tumeenda wapi, tuko mitaani tu, itakuwa ile funga haijafanya kazi vizuri. Kwa hiyo lazima tuwe na mabadiliko. Mwezi wa Ramadhani unapomalizika, basi kunapoingia Shawwal na miezi mingineyo, tuwe tofauti katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Sunnadiyo faradka oga fuqarada sakada siiya saqda dhexalelkii toosa Rabbi u sajuudo barya Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya Rabbi.